Finances, wonderful things concerning my spiritual life, wonderful things concerning my walk of faith. Open my eyes to see. Bwana Yesu asifiwe. Because Abraham alipewa kulingana na kile alichokiona. Ukiona Mungu anakufungulia mlango mwaka huu, atakufungulia. Mimi kuna kitu ninaamini. Maandiko yanasema kwamba Mungu atakuwa pamoja nasi mpaka mahali tutakapoenda. And I believe ya kwamba mahali popote unaenda, believe with your heart that God is together with you. And believe whatever you say. Inatendeka, inafanyika. Kama nilipokuwa naombea Praise alipokuwa anaenda, alikuwa na allergy ya baridi sana. Na ulipofika wakati wako wa kwenda, nikamwombea na nikamwambia kwamba hautaishi kwa madawa. Na kutoka aende ni miaka 2 na kwa nchi ya mahaisi hajai kunywa dawa. Does it mean I'm special? No. What means we have a special God. Bwana Yesu asifiwe. Does it mean I'm powerful? No. What means is I believe in a powerful God. Bwana Yesu asifiwe. Open our eyes so that we may see wonderful things. Not thing. Wonderful things means everything concerning your life. In this year, as you travel, God to protect you. As you travel, kama kuna mitego, Mungu anakufungulia macho tu. Kwambia usipitie pale. Kama mtu anajaribu kukuentice, anakwambia fanya hivi, unajua, unaelewa kwamba hapa kuna enticement, there is a spirit of enticement, una overcome. Kama kuna hali ambapo hauelewi, Roho wa Mungu anakusaidia unaelewa. This life of today, we need God to open our eyes because there's wonderful things. Let me see one person ambapo macho yake ilifunguliwa. Mtu wa kwanza tumesema na Abrahamu alibarikiwa maana macho yake yalifunguliwa. Na wewe pia unapofunguliwa macho yangu, na wewe pia funguliwa macho yako, kuna utabarikiwa. Kuna mama ambaye alikuwa anaitwa Hagar. Nimesema itakuwa brief because ni kama tumesoma sana the book of Genesis.